Lakini nilikaa Embu sana. Sasa Kiembu ndio nina uwezo, lakini si sana. Huwezi nisengenya, lakini niko hapo karibu.
Kabisa.
I think nakumbuka semi kihaf, eh? Kwa hivyo kama mko nyumbani na mnanichekelea, God amewaona. Okay? Kiara kimwe gitiuraga, I think louse. I've forgotten the last one ya mwisho. Yani kusema nda, bas, bas, nda.
Si useme ndaa, kwetu ni ndaa. Kama kwetu ni ndaa. Good. Haya, sasa i pull up.
That's it. Okay. Kiara kimwe gitiuraga nda. That means huwezi ua lice, louse na kidole kimoja. Yani ambacho ile kitu anajaribu kusema, unataka uhusiano, kufanya vitu, kujiendeleza, lazima uwe na uhusiano na watu. Huwezi fanya kitu peke yako na udhani utafaulu.
Kabisa.
Bas, umenisaidia hapo.
All the way. Hapo iko fiti. Hapo ndo tunasema hauwezi fanyaje? Huwezi ua na kidole kimoja.
Bas.
Lazima sote tuungane.
Bas.
Mashujaa wetu, KUTV Rise Today Art and Culture Monday, Shujaa Sarah Mitaru Kimanthi performing one of her best videos in the EP.
Bas.
Inakwenda kwa jina Resurrection, inakwenda kwa jina Kele. Twende kazi.
Thank you.
Fine boy with a dark skin, bad man, you a strong thing. The way you hold your gaze from across the room. Your papa must be king, oh, and your mama must be queen, eh? 'Cause you're royalty, and you make me crazy. Drip like sugar, smell like honey, taste like butter. East African girl, Nigerian man. You driving me crazy. Drip like sugar, smell like honey, taste like butter. East African girl, Nigerian man. You made me be your. I wanna be your. Oh, baby, baby, I wanna be your.
Fine girl from East Africa, original from motherland. When you look at me, I see your destiny. You've been born from the sea, oh, and your skin is a Sunday. With your beauty, yeah, you drive me crazy. Drip like sugar, smell like honey, taste like butter. Nigerian man, East African girl. Would you be mine? Drip like sugar, smell like honey, taste like butter. Nigerian man, East African girl. Could you be my killer, killer, killer? Could you be my killer, killer, baby, baby? Could you be my killer, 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 killer? Could you be my killer, killer, killer? Could you be my
Hiyo ni kabisa kabisa kabisa. Huyo amekuwa anaitwa Sarah Mitaru Kimanthi. Yeye ndiye amekuimbia Kele.
Kazi safi ambayo imeweza kufanywa kwa sababu ya producer anakwenda kwa jina Daudi ama David Kimanthi, moja tamu tena zaidi. Hivi sasa nataka niingie break kiasi, lakini nikirejea nataka tuongee kuhusu Afrofuturism. Hiyo ni theme mpya ama ni edition mpya ya Docubox. Docubox ni East African Documentary Film Fund. Huu mwaka wanashirikiana na NBO Films wakuletee the Shorts, Shorts and Shorts. Shorts, Shorts and Shorts. Imekuwa in 6 years. Kila mwaka wamekuwa nayo, wamekuwa na edition yake kila mwaka, na huu mwaka wako nayo itakuwa ikifanyika tarehe 27 Oktoba. We'll be talking about that. Nitakuwa naungana hapa hivi katika studio tukiwa naye mrembo kwa jina Gertrude na vile vile Mwongeli, tupate kuongea na mengi zaidi kuhusu Docubox na vitu ambavyo wanafanya. Huu mwaka nikasema walikuwa tayari wameingia ya short films, na this time round katika Shorts, Shorts and Shorts watakuletea 10 Afrofuturism short films, alafu kutakuwa na live performance na kutakuwa na masterclass. We'll be talking about all that in the next segment ya Art and Culture Monday. KUTV Rise Today inaendelea.
Katika maisha yetu ya leo, wakulima na jamii nyingi kwa ujumla wanakumbatia teknolojia mbalimbali na kilimo hai ili kuondoa magonjwa sugu na kuongeza usalama na utoshelevu wa chakula. Mbolea asili imepunguza asidi kwenye udongo na kuongeza mavuno chungu nzima. Wajua tuko shambani, na humu shambani pia kuna ng'ombe, kuna kuku na wanaacha uchafu wao, na huo uchafu si wa kutupwa, ni wa kutumika katika kilimo kama mbolea, kwa sababu mimea hii imekua kutumia mbolea ya hawa wanyama. Wakulima mbalimbali wamekumbatia teknolojia ili kuokoa gharama ya ukulima na kutumia nafasi zilizopo katika mashamba yao.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Saa zile ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vile vile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, hiyo inaweza kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Hi, my name is Stella Tioi.
Jina langu naitwa Okemwa Mokwa James.
This is Mandela Gaya.
Ugonjwa ulipokuja ulichukua siku 3 ukaniweka in coma. 20 wamezikwa, wawili ndio wako hai.
I don't even know how it feels to see.
I feel like I cannot express myself well the way somebody who can walk can actually express themselves.
Ilichukua muda mwingi mrefu tena mpana ili kuikubali kwamba mimi siwezi tembea tena.
I've come to actually accept myself.
Ukijaribu kumsimamisha mtu umwambie tafadhali nionyeshe njia,
They find it quite strange talking to you.
We should just make schools integrated
Inclusive setups.
by providing the right facilities.
They
Are powerful and influential. They make decisions in politics, education, finance, agriculture, health, sports, and all aspects of human life. But the impact of their decisions falls on you, the common citizen. KUTV Primetime News Thursday, we ask bold questions and pursue answers to the core to bring you closer to the story. We couldn't have it any other way. Join me, Auma Evans, as I raise matters of social concern to raise your voice from the background to the foreground.
From the hospital corridors, we bring you experts to discuss issues affecting your health, from diet to mental health. The familiar and the ignored are both put into perspective. We then dive into the environment and look at the effects of climate change and its solutions. Join me, Mutegi K. Martin, every Friday at 9 p.m. as we learn on how to better our health while taking care of our environment. Only on KUTV.
Lola ni programu inayokupa fursa ya kutizama video zozote pindi tu unapokuwa na nafasi. Hadithi za kukupa motisha, drama, maisha ya vyuo vikuu, teknolojia, masuala ya jamii, kuzuru maeneo tofauti, spoti, burudani na zaidi. Pata programu ya Lola sasa kwenye rununu yako kwa yote unayohitaji.
Tunachimba hadi mizizi kukuletea yanayojiri.
So mi naomba tu serikali yetu ya Mungu, ibarikiwe na Mungu, iweze kuteremsha bei ya mafuta.
Yanayokukumba tuna maizi, tunakutetea sisiri. Kwa kweli ni spesheli tukikupambia makala ya Mwanamke Mwake Mwake. Hutasema hupendi Mizizi ya Habari. Nami Caroline Kimwele.
Hello everybody! Welcome to Engen, where we ask the coolest questions in science. Let's go! Is yogurt really just rotten milk? Why do humans need sharks to survive? How did a 12-year-old boy from Africa invent modern vanilla farming? How do you deliver medicine to a chimpanzee? Can poop be useful? How can you save the planet by reducing air pollution? To help us answer these questions, we are inviting some wonderful guests from the world of science. They will enlighten you, make you hungry for knowledge, oxygenate your brain, and make your ideas flow. This is Engen Season 3.
Let's go!
Samaki mkunje angali mbichi ni kauli anayoifahamu fika Derrick Ogonda.
I think kitu muhimu kwa mtu yeyote mwenye ako na talent ni passion.
Bidii yao ndiyo fahari wanayojivunia. Matokeo yake ni faida tele.
So far tulikuwa champions wa Kiambu Chapa Dimba, wameenda paka regionals, walicheza hadi semis.
Jiunge nami mwanaspoti wako Sam Mitiaki Ijumaa ya tarehe 25 Oktoba saa 12:30 na saa 3 usiku kwa uhondo kamili.
Tunachimba hadi mizizi kukuletea yanayojiri.
So mi naomba tu serikali yetu ya Mungu, ibarikiwe na Mungu, iweze kuteremsha bei ya mafuta.
Yanayokukumba tuna maizi, tunakutetea sisiri. Kwa kweli ni spesheli tukikupambia makala ya Mwanamke Mwake Mwake. Hutasema hupendi Mizizi ya Habari. Nami Caroline Kimwele.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Saa zile ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa ni kuna mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, hiyo inaweza kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Access to knowledge, solution to unanswered questions.
Guidelines to pursuing your rights and repossessing your property, intellectual or material.
This and more only on Law Matters.
This is your first time?
Yeah, I'm kind of scared, but I can do this.
Yeah.
Mess with me. Yeah, let's do this, man.
Katika maisha yetu ya leo, wakulima na jamii nyingi kwa ujumla wanakumbatia teknolojia mbalimbali na kilimo hai ili kuondoa magonjwa sugu na kuongeza usalama na utoshelevu wa chakula. Mbolea asili imepunguza asidi kwenye udongo na kuongeza mavuno chungu nzima. Wajua tuko shambani na humu shambani pia kuna ng'ombe, kuna kuku na wanaacha uchafu wao, na huo uchafu si wa kutupwa, ni wa kutumika katika kilimo kama mbolea, kwa sababu mimea hii imekuwa kutumia mbolea ya hawa wanyama. Wakulima mbalimbali wamekumbatia teknolojia ili kuokoa gharama ya ukulima na kutumia nafasi zilizopo katika mashamba yao.
Ni nguzo na uso wa jamii. Kupanda shuka akawa tuzo, ukakamavu wake ukatii na kumfanya mwenye bidii. Kwa machozi na makeke akabaini jinsi ya kuwini. Huyu ni mwanamke ngangari kwa jinsi alivyo ng'ari ng'ari.
Mimi ni mwanamke mwake mwake.
Usikose kutazama kipindi cha Mwanamke Mwake Mwake, nami Caroline Kimwele. Imagine a world where you are empowered to take charge of your health, where you are well informed about the latest advancements in healthcare and understand the policies that impact your well-being. Get ready to take charge of matters your health as we bring you a blend of weekly health features that engage professionals from across various medical fields.
When do you decide as a patient, do I need to go see the doctor? We are at a stage where we are seeing all this manner of chronic illnesses, and we wait until we get a disease and then is when we go ahead.
From the most mundane to the complexities that perhaps seem overwhelming, we got you covered.
In terms of the factors that might be attributed, there are
Hereditary factors, that means it could be genetic. So that's one factor. But there are other factors as well, like nutritional deficiencies. So some vitamins such as folate have been identified to be a factor in those. So
Our mission is to break down intricate health topics into understandable and actionable insights. Join me, Yvonne Kimuma, every Wednesday 9 p.m. on KUTV's News at 9, where your health is our priority.
Yeah, I think you can
Kabisa kabisa.
Like
Bado najibamba bamba. By the way, it's 9 a.m. in the morning. Welcome back. This is KUTV Rise Today, Art and Culture Monday. Na ni show moja imekuwa big tena zaidi. It's Mashujaa edition, ladies. And the good thing is that leo hatusherekei mashujaa wa jadi pekee. You know those mashujaa that we used to read only on history books na kuambiwa na wazazi. This time round we are having even Gen Z shujaas, 61 of them wenye tuna nini, na hata tukiendelea tutakuwa tukiwataja taja tusiwasahau. Like I wouldn't want to forget people like Brian Lemayan Kosain, Austin Makoha aka Onyiso, Mike Kihunga, Kelvin Madonga, Kennedy Onyango. Kennedy Onyango, 12 years of age, bado hata yeye aliweza kujipata amekufa hapo hivyo when we are talking about what is happening in the country at the moment. So mashujaa yenye tunasherehekea ni wengi, and you girls are shujaas manze. Saizi mnafanya kitu yenye kitambo ilikuwa inafanywa na wazee. Wazee ndio walikuwa wanapatikana hapo hivyo wakiongelelea mambo ya film, wakiongelelea mambo ya art, wakiongelelea mambo ya theater. But this time round we are doing it. It is us we are having the set and it is us we are talking about the set. Hakuna vijana kuongelelewa kuhusu, ndio? So ladies and gentlemen, I'm on set with the finest from DocuBox, East Africa Document, East African Documentary Film Fund. Hiyo ndo kazi huwa wanafanya pale DocuBox. So wanaingiaga mashinani, grassroots, wanatafuta wacheza filamu, maproducer, madirector wenye wako na themes ambazo zenye wanaongelelea, and this time round wanakuletea the sixth edition of Shots, Shots and Shots. Natalie, yes. Nataka tusalimie hawa wase na tuambie kuhusu watu hawana miguu ya shorts watavaa nini. So you're doing the introductions, tutaanza na wewe alafu ndio tuende kwa Gertrude.
Thank you. Thank you so much. My name is Natalia Chalo. I'm the comms and events manager at DocuBox. So like you've said, Shots in its essence is about the vulnerability that comes with filmmakers showcasing their work. So unaona nyinyi wenye mna feel insecure about kuvaa shorts, it's you guys who we want to come for the event because then we get to share in the whole process of what filmmaking is. Like, of course, ukienda kushowcase your work, there's also that it's like you're hey, uko mbele ya kila mtu.
Sitoshi mboga.
So yeah, I think it's really important to just wear your shorts, come and watch the short films and take your shots.
Kabisa.
But there's always alternatives.
Kuna hadi shorts. So it's extremely 18 and over.
Yes. I mean, we have alcoholic and non-alcoholic shots for those who don't partake. But then, yeah, 18 is a great age to start at.
Bas, hiyo iko fiti. Gertrude, your second name ni?
Mbela.
Mbela.
Yes.
Nilikuwa nauliza hivyo juu uko mbele. So now you can continue na your introduction.
Yeah, thank you so much. My name is Gertrude Mbela, marketing and comms as well at DocuBox. And just to echo what Natalia said, Shorts is all about just bridging the gap between, because there's this rise of short films, award short films, and it's just bridging the gap between local audience having to watch them, because unapata like hadi hizi films zikikuwa showcased, the audience here in Kenya or just like, around Africa, we don't get to see them most of the times. So it's just building and bridging that gap where local audiences can see the films. And then pia it's in a very non-conventional way because tuko outside, no, tuko a very relaxed, fun atmosphere. So that's what we try to do. Yeah.
Kabisa. Vile tu amesema. In fact, ukitokea kwa events za DocuBox, you get to interact with the casts. You get to interact with the directors of these short films. Mnaingia huko kama ni shorts, mmevaa nyote, kama ni shorts za kupiga, mko pamoja, nyote mnakaa chini kama audience. Mjionee kazi ya these talented filmmakers from East Africa. 6 editions zimepita na sio mingi. What informs themes for each edition?
Okay, so maybe a small correction. We've had more than 6 editions, but over the years, it's been sort of like the same themes, because we've had previously the model of Shorts imekuwa February tunafanya Valentine's. Around June, we do the Mzalendo edition, which is just celebrating patriotism and like your love for being a Kenyan. And then around October, we do Halloween.
Hello.
So this time round, we thought, you know what, why not switch it up? We've been around for 5 years. We've done Halloween, we've done Valentine's, we've done Mzalendo, and they were great. But like she mentioned, it's all about showcasing as much as we can and giving all these filmmakers a platform. So you see, the more tuko na these same themes, the more ni kama tunafungia some people. Like if you don't have, kama yako si ya Valentine's na si ya Halloween, it's like now we won't showcase your work, you know? So we thought with this 6th year, we could explore something new, kitu fun, yenye of course a lot of our audience would resonate with. So we decided to go with the Afrofuturistic vibe because everyone wants to know what the future will look like.
What the future?
Everyone wants to know what is the place of African filmmaking and storytelling in the future. So hence the theme, Afrofuturism. And this time round, we will get to showcase all the people, like let's say film yako haikufit kwa Valentine's na haikufit kwa Halloween. This time round, you'll get to see all these other films that are not within those very, very themes zenye tumezoea. So yeah.
Kama kuna kitu iko timely ni the theme ya this year.
Sure.
Ya sio this year, this part of the year. By the way, hiyo ni kitu ni it's 6 years you've been doing shorts, shorts and shorts, but each year kuna 3 editions. Kuna ya February yenye inaongelea mambo ya love, kuna hiyo ya katikati, na kuna hii ya kumalizia sasa, hiyo yenye kuwa ni ya Halloween ya hapa hivi. But this time round we are letting these Africans now tell us what they are feeling about the future. Unaona kutakaaje? But sisi ni sisi bado. So nilikuwa nasema ni timely juu naona creators hizo ndo vitu wanafanya. Juzi tu nimetoka kuwatch nini ya Prevail moja kali tena zaidi, wakiongea kuhusu how love will be in 2050. Saizi ndo hapa tunaambia our filmmakers in East Africa, we jibambe, tuambie unaona future ikikaaje in Afro-futuristic theme. Elezea zaidi kuhusu hii theme na pia tuambie about the venue for this year's edition of Afrofuturistic.
Yeah, great. So Afrofuturism, in its essence, it's literally in the name. So ni itakuwa a mix of science fiction, elements, but also looking back and dating, like trying to merge African elements, so African culture, black elements, and then trying to merge that with now the future. So most of the films we're going to be showcasing on the day off, it's just going to be a mixture of like science fiction, trying to explore technology and innovation. So that's mostly it. That's the theme in its essence. And just to mention, so apart from the films as well, we're very keen, just as Shorts as it is, on how people dress. Because as it is it themes pia, like unapata Valentine's, Halloween, or Mzalendo. So it's a merge of, that's why it's in the name, Shorts, Shorts, and Shorts.
And shorts.
Exactly. So unapata pia tuna try ku, the creative aspect is not just in the film.
Pia niko aspect ya fashion designers, people who like to dress up, pia all of these people just coming in one space and ground and just kind of interacting, networking, seeing what everyone is doing in the creative space. Alafu pia hiyo fashion unapata it's done by Kenyan designers as well. So that's we try to also collaborate. And in this edition, we have a surprise collaboration with one of the biggest, I think, one of the biggest cultural curators and fashion curators. So kuna hiyo aspect. The venue of this event, we're going to have it at Shalom Gardens. In future, we're looking to expand, but it's going to be at Shalom Gardens. That's at Off Ngong Road, and that's where DocuBox is located.
Kabisa.
Yes.
Itakuwa a night of screening, ukae chini ufurahie na hawa watu, na inaanza 2.
Yes. Inaanza 2 p.m., although kuna kwanga na masterclass in the morning of, so we'll speak about that because we, yes, tutafika.
Hapo hatujafika. We'll speak about what Brian Munene atakuwa akifanya.
Sawa. Yes.
So I wanted to talk about, but before I talk about that, skiza chenye tunaongelea, tumesema ni 27th October, Shalom. Kama unadai ticket, unaweza ingia saa hizi mookh.com. It's only 1500 and you get to enjoy. Wewe kama artist, unajua na film mnapea artists same privilege na audience, na sasa hao filmmakers nyote, kila mtu ajibambe kwanza hapo kwa kuvaa, mtu asiteseke. Don't feel insecure. Kuna watu wanakuwaga very bold about vitu wanavaa, kama Steve Simple Boy. Utapata, on a lighter note, ako na miguu fimbo, but akuwaga down hiyo short pale hivyo, alafu anatokea confidently. Watu kama hao ndio mnataka wajitokeze. Watu wako na insecurities kama mimi nakuwa na insecurities sana za kuvaa short ama vitu short, but mnawape hiyo leeway, kila mtu afeel amejiexpress yake yote. 10 films, short films zitakuwa zikiscreeniwa that day. Wewe nataka utuambie kuhusu that program ya hiyo siku.
All right, so like you mentioned, 10 short films, all of them Afrofuturistic, African and futuristic. So we're going to break it down. Instead of having the traditional short films, you come and watch them, and that's that. Like we mentioned, the futuristic theme also lazima ita have to come out in some way. So I think something that's very interesting and very exciting is that we're going to have VR headsets that, yeah, the future that we will use to screen some of the films, because then we also have VR films. So you put on your headset and you kind of go into the world of the filmmaker or the story in itself. And yeah, I think that's something that's very interesting. Yenye maybe haijafanyika in a lot of events.
Hata ukule pause hapo hivyo. We used to kuona watu wakitumia VR on hizo vitu za kuwasaidia kufinish ama kumaliza their fears. Oh, unaogopaga kitu fulani, wanakuwekea game yenye inahusu hiyo. Wengine ukuwa ni heights, wengine ukuwa ni kuna ziplining unawekeago VR, unasema wacha ikae. So saizi anyone kama utakuja on 27th October, Shalom Gardens, for this edition of Shorts, Shorts and Shorts, kuna part of these Afrofuturistic films zenye utawatch ukiwa umevaa VR. Hiyo gadget inaitagwa aje hiyo ya VR?
Headsets, VR headsets.
VR headset. Ukiwa umevaa uingie into that reality. That's an experience yenye si ya 1500.
Like we said, we are one of a kind.
Wewe utakosa kwa nini? Utahata kwa nini? But lazima ukuje na shorts. So apart from that tutakuwa pia na live performance.
So this edition, hatutakuwa na live performance, unfortunately, but not to worry, we will have a DJ on set. Like she mentioned, we're also going to have sort of like a fashion installation. I don't want to say too much, but it's going to be an all-round experience. Yenye we unfortunately couldn't squeeze in the time for the performance, but our DJ is very, he's actually a very, he's a legend in his own capacity. Yeah. So we'll have our DJ on set. We'll have our VR films. We're going to have the fashion installation, which is a very big part of this edition. And I think It's gonna be an experience.
Kabisa.
Yeah.
Gertrude, Mbela mwenye ako mbele.
Yes.
Nataka tuongee kuhusu the short films zenye tutakuwa nazo.
Yes.
Which countries have been featured this year kwa hii edition ya Shots, Shots and Shots?
Yes. So just to give a background on how we do the selection of the films, tunakuanga na tuna put out a call on our socials, and then we also leverage on our mailing list. So with that, tunaambianga tu watu like, what we're looking for, the films we're looking for for this edition and all that. So we did get a range of films. Zingine obviously hazikuwa zina cut out kwa hiyo theme. But this year we're looking, so some of the films that have been selected, some are from Jamaica, but Brazil, and we also have our very own from a very well-known filmmaker in Kenya. Her name is Lydia Matata. Yeah, so mostly, yeah, those are the kind of films we're looking for. Yeah.
So Docubox wana seek kuendeleza storytelling unaweka technology hapo ndani juu ya future.
Yes.
And you're doing it today ndio uambie wazee that their stories zitaendelea mpaka in the future. Saizi nakaa chini naona vijana wame create so much film content, theater content for our heroes wenye walipita. And now this being Mashujaa Day, ningetaka kushout out watu kama Chisaina, they've done Tom Mboya, wamefanya JM Kariuki. And now sasa imagine nyinyi mnapewa our Africa chance ya kutell their stories in the future. How our children and their children will be telling these stories. Juu kuna mahali tunaelekea, kila mtu atakuwa anakatwa kwa tunasema Docubox this year tuko kwako kejani. All you have to do ni kuingia tu kwa hii link, alafu unakuwa your VR headset na tuko kwa the same set pamoja. Hebu wakaribisha one more time, alafu waambie kuhusu hiyo ticketing mahali inapatikana, ndio mtu asikose. Mimi haki ya Mungu siwezi taka nifike huko. Unajua mimi nikienda nikikam kama nitakuja na lazima nikuje. I always ensure that I tell people where I was. Sasa wanapataga hiyo ya where I was. Nashangaaga, kwani hamsikiagi tukiinvite wafanya aje wewe wa invite? Sasa ndo mtu akiniuliza after 27th October nimuulize, na si tulikaribishwa tukiwa Art and Culture Monday, wewe kwani huku watch show na vile unajiitaga fan wangu?
Yeah, so for the entire Art and Culture Monday audience, plan for 27th is Shalom House Gardens. We are going to be running Shots, Shots, and Shots, the one-of-a-kind event where you get to wear your shorts, shorts, watch short films, and take shots, alcoholic and non-alcoholic. So kama venye tumemention, there's going to be a lot happening on the 27th. We're going to have the VR films. We're also going to have the live fashion installation. We're going to have our DJ making sure the vibes are vibing throughout. So, hey, there's really no excuse to miss, honestly. For all the filmmakers, all the fashion enthusiasts, and even just people who just love film events and a good time with like-minded individuals, I think it's the perfect platform for you to be there. So don't miss out on the 27th.
Ukimiss out sasa itakuwa shida ni yako wewe. Chelewa chelewa utapata mwana si wako. It's not your mwana anymore. Sasa wewe juu uko mbele, utaingia wa kwanza kichinjioni. Sawa. The segment, mtazamaji, inaitwa Lines za Kikwetu. Hapo huwa tuna encourage everyone alete ile culture ama tusukume ile culture ya kusukuma our mother tongues zisipotee. Tume grow tukiongea Swahili, tume grow tukiongea English, tumeanza kusahau kabisa ngamani zetu. Yet we believe in east or west, home is the best. Yet we believe in mwenda tenzi na omo, marejeo ni ngamani. So Mbela, utaenda mbele uingie huko ngamani, give us some wisdom and translate it in a language that every Kenyan will understand.
We hapo umenipata. Okay. Labda unipatie quote alafu nijaribu kutranslate.
Nikupe quote? Haya, tufanye hivi ndio ikuwe rahisi tena zaidi. I will give my line ya Kikwetu ya Hii siku Art and Culture Monday had promised itakuwa tongue twister, but staki yako ikuwe tongue twister. It can be anything. It can be a wise saying, it can be a proverb, it can be a song, it can be inviting people for the 27th October Shorts, Shorts and Shorts event in your own language. Uite wale wako pale home. So yangu ni shosho ciere ciana ciaku ciothe ciathiĩ cira ciorio ciondo ciothe ciarĩ ciao ciuge ciondo ciothe ciarĩ ciaku cũcũ. My grandma, tell your children, all of them, when they go to court and they are asked, chondo zinaitwaje? Vikapu ni vya nani? Those baskets ni za nani? Waseme ni zangu zote. It's a tongue twister from the Kikuyu community. Tuebele ama turudie? Turudie.
Turudie.
Shosho ciire ciana ciaku ciothe ciathiĩ cira ciorio ciondo ciothe ciarĩ ciao ciuge ciondo ciothe ciarĩ ciaku cũcũ. Twende kazi Mbela.
Haya, sawa, acha nifikirie kitu basi kwa Kiswahili alafu ni translate.
Great.
Okay. Mwenda na omo marejani ngamami. Haya. Hapo umenipata, but let me try.
Iko fiti.
Let me just try. We haya, tumesema pia music, naweza sema. Haya, there's a favorite song of mine tulikuwa tunasikiza when I was really young, and my mom used to play it when it's on a Saturday, she's trying to clean. Ilikuwa inaenda amukomete amukai.
Ngoja, ngoja.
Yes.
If we're talking about art and culture, si ndio? Kama kuna watu tulisema hatutawahi angusha kwa hii show ni ancestors.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Na unaona venye wame come through for you, kwanza wamekuletea ngoma. Hata inanikumbusha when we were talking about yourselves, you guys said wewe ni comms and events manager, wewe ni marketing and comms. No one said, by the way, hapa hivi behind the nini, mimi ni mwimbaji mbaya sana. So for the sake of our ancestors, introducing singer mwenye ana appease, utaimba pia?
Yes. I mean,
Introducing the first singer.
Sasa niendelee na hiyo.
Gertrude. Twende kazi. Hiyo ndo tunataka. Ndo mafans wanaitisha.
Aya, sawa. Amukomete amukai, amukomete amukai, Bwana Yesu nukuka ndele yako lyakuka, amukomete amukai.
Translation yako tu juu juu kwanza kabisa, kali kali kali. Tumekupigia mpaka makofi hapa hivi tukiwa mpaka na Natalia. Unajua Natalia amesema pia mambo ya mwongezi tulie kiasi. So hii ni international. Unaona hii makofi ni, si ndio? Ni international eh. Tupe translation.
So what the song basically says, wenye wamelala amukomete, wenye wamelala amkeni, because God is about to come. Amukomete amukai, Bwana Yesu nukuka ndele yako lyakuka. God will come, he will not fail to come, so just get up. Yeah.
Are you a film lover? Are you a music lover? Are you a night screening lover? Una umelala? Amka.
Amka.
27th October.
Amka. Yes.
Tukutane pamoja, si ndio? Tuko kwako Natalia.
Hey. I mean, pia mimi mmenipata a bit off guard. But I can make a promise. 27th, ukikuja Shalom House, find me. Nitakupatia yangu in person.
So, when I'll be doing interviews, nikikam, huwa tuna make interviews with the casts of these short films, directors of these short films, organizers from DocuBox.
Part of the experience.
We will have yours and you will give us.
That's a promise.
That's a promise. So you have another reason why we should not.
Don't miss out.
We should not miss out on this one.
Make sure you're there on the 27th.
Kabisa. Let's talk about social media platforms mahali tunaweza wapata. And one more time kuwakaribisha as tunamalizia malizia then from you.
All right. So once more, Shalom House, Shalom House Gardens off Ngong Road, just a bit past Junction.
We're going to be having the best experience. Like he said, if you're a film lover, if you love being at screenings, interacting with filmmakers, because then again, you will get the opportunity to interact with the filmmakers and just so many different people who you never know. The industry is very, it's very industry. So just make sure you're there. Make sure you tell a friend to tell a friend to tell even more friends. The more the merrier. Yeah, Shalom House Gardens, 27th from 2 p.m. Tickets are going for 1,500 advance, 2,000 bob at the gate.
So, ngoja rudia tena hapo kwa 2000.
Yes, so tickets are going to be going for 1,500 advance, and then at the gate, 2,000 bob.
Kabisa.
Yes.
Gertrude, yes. Before nikuambie shout out wase, ningetaka hii shout out kwanza ifike kwenyu. Docubox, the whole team, nyinyi mashujaa for what you are doing for East African creators and most importantly funding, juu wasanii wako talented hii nchi. Wasanii wako talented hapa East Africa. What they are lacking ni hizo resources and facilitations za kushowcase kazi yao to audience wengi zaidi. And Docubox as an East African documentary film fund, mna do good. Huo ni ushujaa, nyinyi ni mashujaa. So nataka ucelebrate a shujaa today and also tell us kama kuna discount for students, juu 1500 vile tulisema, sio do mingi sana for that experience.
Yes.
But for our students wenye wangefeel manze kuna ka discount ketu basi, unajua kila mahali mtu hujitetea, manze ndo hii student ID.
Student.
Kuna tujue kama kuna hiyo discount yao.
Yeah, so what we've been trying to do for the past, since 2022, to introduce a student masterclass. It's part of the event, inakwanga the morning of the event, and we do try to partner with different film institutions. Tuna approach like maybe the director, principal, tunaambia kutakuwa na slot ya masterclass, and then we give them a discount at 1,000 bob. So that's there. Na kama maybe kuna student anadai kukuja na maybe we haven't reached out to their school, wanaweza to approach. I think we'll leave like maybe our phone numbers and emails, and they can always reach out to us. So kuna hiyo discount ya students, and it's part of the student masterclass. And this year's student masterclass itakuwa led by Brian Munene, who is a legend. Ali drop a show called Subterranea, which is actually very in line with the theme of this edition in Shorts. There's that. Yeah, my shujaa, the person I want to celebrate today ni Wangari Maathai. I love her. She's a phenomenal woman. There's a quote I love from her, sijui the hummingbird, flying bird. I really love her. So that's the person I want to celebrate today.
Kabisa. Nitarejea kwako pia ndio utupe shujaa wako. Hebu tuelezee kitu hakutuambia. Social media platforms where we can get anything and everything about Docubox, anything and everything about Shorts, Shorts and Shorts.
Haya, for Docubox, tuko Instagram, tuko Twitter na pia Facebook. So we go by, on Instagram is my Docubox, and then on Twitter it's Docubox Film Fund. Alafu Facebook pia ni Docubox East African Documentary Film Fund. Alafu Shorts tuko Instagram pekee. Ni Shorts, Shorts, Shorts. No space. Venye tu inasema hakuna space.
So hata huko kila kitu ni shorts. Real shorts. Get real shorts. So nataka nipeane clarification fulani. If you are a student, sikiza wewe mwenye umetoka KU. If you are a student and you have your student card, we will be having a masterclass on still that 27th of October, and it is 1,000 for them.
Yes.
Mtu anahitaji but aonyeshe student ID ama anaongea na institution wakuje wakiwa institution. Ebu tu clarify hapo hivyo.
Okay, so for the student masterclass, how we usually go about it ni tuna approach the different schools. Tunaongea na either your lecturer or whoever is leading the film program to organize mkuje as a group, sindio? So then we give you the discount, and that 1,000 bob doesn't only cover the masterclass. The 1,000 bob itacover sasa masterclass yenye itaanza from 12 to 2, and then after masterclass imeisha, you'll have access to the entire event. So it's a really good discount if you think about it, because then you'll come for the event, you'll still be at the masterclass, you'll interact with all the filmmakers and all the other students from the other schools.
For the students, when you, like she said, if we have not approached your school and you have a student ID, you can reach out to us at info@mydocubox.org, but we'll leave that contact. And then you just reach out if you have your ID, unatuambia, tunaona mahali tutakuslot, and then unakuja for the masterclass.
Ukweli.
Yeah.
So kama institution yenyu haijafikiwa, please reach out wewe mwenyewe personally, jitume bila uoga. Shots, shots and shots ni ya kudeal na your fears zote, na one fear inaweza kuwa ile ya mazee, mimi ni student, Docubox hawajakuja kwetu, mimi ni film lover, what do I do? Hao wote wa reach out, alafu watasaidika. Hakuna mtu ataachwa nje, bora wewe umejiongea. It's Mashujaa edition on the best and the highest ranked university in the world by World's Times Higher. Hiyo mliona? Ni KU saizi iko ranked above UON and globally tunatambulikana. And being on that set leo unapata chance ya kuwish your shujaa happy Mashujaa Day, juu bado tuko Mashujaa Day edition. Twende kazi, Natalia, wewe ndio huko umepata hiyo chance.
I mean, for sure, you guys already know who I'm about to wish this Mashujaa. Nyi wote ndio the Mashujaz of this edition, considering that nyi wote, first of all, mko tuned in. Film enthusiasts, mnapenda filamu, culture, arts, all of that. So yeah, I think nyinyi wote, you're really bold for picking this type of, what do you call it, way of being. So like he said, this edition is all about being fearless, being bold. So kukua shujaa, as you always have been, and just following your passion and interacting with the rest of us.
Kabisa. So tumedeclare hii ni ya mashujaa. If you believe you are a shujaa, grab yourself a ticket, 1500 only advanced. If you believe you have a shujaa at home you would like or love to appreciate by kuwaonyesha future vile inakaa. Unajua Mungu alionyesha hadi Musa future. Alimpeleka mahali kwa mlima akamwambia ndo ile, kuguza ndo huwezi guza. So kama uko na mtu kama huyo anataka kuona, please mbaie tiketi, kuja na yeye. Mi sipendi mtu anakaaga tu peke yake, hata kama we ni introvert. Tembea na watu, tokea na watu. Kwani ni how much? Ukiwa na 4500 au ni watu watatu tayari, si ndio? Toka na wao, na ukifika hapo hivyo, we do have shots, na hizi shots ziko pale, it's not sold. Ni wewe tu ukuje, bora uko na ticket, you will, acha nisiseme hiyo, but utajibamba tu, utajibamba tu. So as tunamalizia hii segment, mi nawakaribisha pia one more time pale hivyo Shalom Gardens upande wa Ngong Road, 27th October. Itaanza asubuhi juu ya masterclass all the way mpaka evening. So hapo hivyo mmekaribishwa sana, na mkiulizwa nani amewakaribisha, hutaki kutaja Natalia hapo hivyo, oh, boyfriend atakusumbua. Hutaki kutaja Gertrude, waambie basi Ojwang mtoto wa Mariam, senior warrant officer 1 ama luteni kanali amewakaribisha rasmi. Ladies, nataka kwenda US saa hizi. Tuko na msanii anaitwa Nat Sterling. Yeye ni msanii wa dancehall, na si dancehall ya kelele. Unajua kuna dancehall huwezi sikiza asubuhi. Mziki wa Nat Sterling unasikiza hadi saa hizi. So at this point ndio ningetaka tumalizie hii segment so that I can bring him on board via Zoom. Na pia kuna news we want to know, Mashujaa imekuwaje jana, imespill leo watu wako 444 kulala juu jana imekuwa Mashujaa one of its kind. Sisi tuko on mbaya. Nataka mseme kwa heri zenyu na shout outs. Nianze hapa juu fimbo ya mbali haiui nyoka. Lakini huyu msichana hata ameimba anaua nyoka na sauti, si ndio? Haya, juu nyoka za kwako zishakufa, wacha tuanze na Natalie.
So thank you so much for having us on the show today. Imekuwa vibes as usual. So for everyone who's watching, this might sound redundant, but make sure you come through 27th pale Shalom House. And follow us on our social media pages for more updates at MyDocuBox across, and for Shots at Shots, Shots and Shots. You can also go to our website and sign up for our Newsletter, and then utakuwa unapata all the updates zikikuja, if we're calling for filmmakers, if we're calling for journalists, and if there's an event coming up, masterclasses, workshops, stuff like that. So hey, just make sure to follow and keep up with the DocuBoxers.
Kabisa. In marketing, I know the lessons that I've gone through in marketing. Hakuna kitu kaa redundant. Kuna reason tunashinda tukirudia 27th October. Kujeni na mkuje na short. Hapo tu ndio sija insist sana, na mkuje na shorts. Shout out sasa tunaenda kwako mama.
So thank you so much. This was really nice. Tumevibe, tumeongea, tumeambia about film and all that. Nataka kushout out watu wetu DocuBox, the whole entire team who do amazing stuff. Alafu pia you the viewers, and we can't wait to see you on the 27th.
Kabisa. So ladies and gentlemen, hiyo imekuwa moja safi, moja kubwa. Kama hujatosheka, 27th October ndo tumesema Shalom Gardens, ndio? Nisisahau pale tu karibu na junction pale Ngong Road, hapo tu, hapo tu opposite Jamhuri, hapo tu. Sawa, hapo ndo tutakita kambi. So right about now nataka niingie katika segment nyingine, but before that nataka tuangalie news. Tunasemaje? Tuko katika taifa yenye saizi deputy president ni wawili, hatujui nani ndiye nani. Juu deputy president Rigathi Gachagua alisema bado yeye ndiye deputy president. We have stay orders from two high courts, lakini bado tuna mwingine bado mwenye ako approved na National Assembly, na mambo ya koti kesi vile zinakuwa dragged. Mazee, tukubali tu saizi tuko na deputy presidents wawili. We want to talk about that on the newspaper review yenye tunaoanisha na news. So but for that, watu wapange pesa za tikiti, usikule zote. Itakuwa mwisho wa mwezi, itakuwa kula, uko na pesa saa hii, nunua tiketi, hizo zingine utalipwa 27th, hizo ndio utatumia kama transport. Kitu cha kwanza ni tiketi. Ryan Ngure, si tuende break kiasi sasa.
Ni nguzo na uso wa jamii. Kupanda shuka akawa tuzo, ukakamavu wake ukatii na kumfanya mwenye bidii. Kwa machozi na makeke akabaini jinsi ya kuwini. Huyu ni mwanamke ngangari kwa jinsi alivyo ng'ari ng'ari.
Mimi ni mwanamke mwake mwake.
Usikose kutazama kipindi cha Mwanamke Mwake Mwake, nami Caroline Kimwele.
From the hospital corridors, we bring you experts to discuss issues affecting your health, from diet to mental health. The familiar and the ignored are both put into perspective. We then dive into the environment and look at the effects of climate change and its solutions. Join me, Mutegi K. Martin, every Friday at 9 p.m. as we learn on how to better our health while taking care of our environment. Only on KUTV.
Samaki mkunje angali mbichi ni kauli anayoifahamu fika Derrick Ogonda.
I think kitu muhimu kwa mtu yeyote mwenye ako na talent ni passion.
Bidii yao ndiyo fahari wanayojivunia. Matokeo yake ni faida tele.
So far tulikuwa champions wa Kiambu Chapadimba, wameenda paka regionals, walicheza hadi semis.
Jiunge nami mwanaspoti wako Sam Mitiaki Ijumaa ya tarehe 25 Oktoba saa 12:30 na saa 3 usiku kwa uhondo kamili.
They are powerful and influential. They make decisions in politics, education, finance, agriculture, Health, sports, and all aspects of human life. But the impact of their decisions falls on you, the common citizen. KUTV Primetime News Thursday, we ask bold questions and pursue answers to the core to bring you closer to the story. We couldn't have it any other way. Join me, Auma Evans, as I raise matters of social concern to raise your voice from the background to the foreground.
Katika maisha yetu ya leo, wakulima na jamii nyingi kwa ujumla wanakumbatia teknolojia mbalimbali na kilimo hai ili kuondoa magonjwa sugu na kuongeza usalama na utoshelevu wa chakula. Mbolea asili imepunguza asidi kwenye udongo na kuongeza mavuno chungu nzima. Wajua tuko shambani na humu shambani pia kuna ng'ombe, kuna kuku na wanaacha uchafu wao, na huo uchafu si wa kutupwa, ni wa kutumika katika kilimo kama mbolea, kwa sababu mimea hii imekuwa kutumia mbolea ya hawa wanyama. Wakulima mbalimbali wamekumbatia teknolojia ili kuokoa gharama ya ukulima na kutumia nafasi zilizopo katika mashamba yao.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa ni kuna mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, hiyo inaweza kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Imagine a world where you are empowered to take charge of your health, where you are well informed about the latest advancements in healthcare and understand the policies that impact your well-being. Get ready to take charge of matters your health as we bring you a blend of weekly health features that engage professionals from across various medical fields.
When do you decide as a patient, do I need to go see the doctor? We are at a stage where we are seeing all this manner of chronic illnesses, and we wait until we get a disease and then is when we go ahead.
From the most mundane to the complexities that perhaps seem overwhelming, we got you covered.
In terms of the factors that might be attributed, there are hereditary factors that could be, that means it could be genetic, so that's one factor. But there are other factors as well, like nutritional deficiencies. So some vitamins such as folate have been identified to be a factor in those. So
our mission is to break down intricate health topics into understandable and actionable insights. Join me, Yvonne Kemuma, every Wednesday 9 p.m. on KUTV's News at 9, where your health is our priority.
Aji saa ngapi? Saa 4 kasorobo. Saa 4 kasorobo tumekuwa na show ingine bomba tena zaidi, Mashujaa edition of KUTV Rise Today Art and Culture Monday, celebrating 61 years Of shujaa wa jadi na shujaa wa sasa. So nataka nikuangalia ama nikuchoree taswira ya vile kulikuwa jana, vile kumekuwa wikendi kwa mashujaa na pia siku ya leo, na ni stories mingi tena zaidi. Wanahabari wetu wameweza kutoka ama waliweza kutoka wakakita kambi upande wa Kwale, wakatoka huko wakaingia Nairobi, kila sekta, kila kona ya hii nchi kukuandalia taarifa, na baadhi ya hizo taarifa ni kumhusu naibu rais aliyeweza kutimuliwa. Hebu sikiza. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyebanduliwa mamlakani aliweka paruanja kiini haswa cha tofauti yake na Rais William Ruto. Akizungumza baada ya kutoka ama kuondoka hospitalini, naibu rais aliweza kuweka wazi kuwa kulikuwa na njama ya kumwangamiza, akieleza kuwa usalama wake na familia yake u hatarini. Anavyotuarifu Edward Nyamo kuhusiana na taarifa yenyewe. Sikiza.
Naibu Rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua hii leo amejitokeza na kuweka wazi dhulma ambazo amepokea chini ya amri ya Rais William Ruto. Kulingana na Gachagua, usalama wake umekuwa hatarini kwa muda wa mwaka mmoja, akitoa mfano na majaribio ya kumwangamiza ambayo kulingana naye yalilenga kumnyamazisha.
I want to tell the people of Kenya that I don't feel safe. And for the first time, let me say that on 30th of August in Kisumu, undercover security agents entered my room in Kisumu and bugged it. And one of them tried to poison my food. But we detected it and we were able to escape the scheme. I was supposed to be killed through poisoning. On 3rd of September in Nyeri, another team from the National Intelligence Service came to Nyeri and tried to poison food that was meant for me and Kikuyu Council of Elders.
Gachagua amesimulia matukio ya hii leo ambako wandani wa rais walipanga asihudhurie mkutano wa mashujaa, akieleza kuwa rais ndiye wa kulaumiwa iwapo jambo lolote litamtendekea. Hata hivyo, Gachagua aliweka wazi kiini hasa cha yeye kulazwa hospitalini.
I know there was concerted effort that I should not go to Kwale for the celebration. Wilson Airport were told that I should not go through Wilson Airport. All owners of helicopters were told that I should not be allowed to use any of them to go to Kwale. By the time I was getting here, I was under a lot of pain and shortness of breath. I found Dr. Gikonyo and his team of paramedics were waiting for me. Quickly examined me, and he quickly made a decision that I must be admitted immediately.
Gachagua ambaye hivi karibuni amekuwa akipokea vitisho na cheche za maneno kutoka kwa wandani wa rais, ameeleza kuwa kuna njama ambayo Rais Ruto anaendeleza akimtaka rais kuachana na familia yake.
I don't understand. But as I say, I want the people of Kenya to know that as I go home today, I have no security. And it's good that they know. And if anything happens to me or my family, President William Ruto must be held to account.
Gachagua vile vile alimtaja rais kama mkatili na msaliti, akieleza kuwa yeye tu ndiye aliyekuwa na imani naye wakati uchaguzi wa mwaka 2022, jambo ambalo kulingana na Gachagua ni la kushangaza kutokana na tishio na dhulma anazopokea. Kiti cha naibu rais sasa kinabaki kuwa wazi. Aidha, uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kuchukua nafasi hiyo umesemekana kuwa kinyume na katiba. Aidha, wandani wa rais wameeleza kuwa tayari mipango imewekwa ili kumpisha naibu rais. Gachagua aidha amesisitiza kuwa anasalia kuwa naibu rais hadi uamuzi wa koti utolewe. Edward Nyamu, Runinga ya KU.
Shukran za dhati Edward Nyamo, hiyo taarifa ni moja kubwa tena zaidi. Ukimsikiza Rigathi Gachagua, naibu rais, anasikika kona hofu tena zaidi, anahofia maisha yake, Anahofia maisha ya familia yake. Ukimwangalia Pastor Dorcas Rigathi pale hivyo, pia yeye amejaa wasiwasi. Tunaelekea wapi kama taifa wakati ambako bado tunaimba mashujaa, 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 mashujaa? We need to have a conversation as a country. Na part of that conversation ni ile ambayo iliweza kufanyika hapo jana. Rais wa sasa, rais wa tano, rais wa Jamhuri ya Kenya Ruto aliweza kuongea kuhusu mambo ambayo yanatuhusu, mambo ya Adani tumesikia, mambo ya Chief SHA, yote yamekuwa. Hebu sikiza taarifa hii. Rais William Ruto aliashiria imani yake katika mfumo mpya wa afya ya jamii SHA, akisema kuwa bado ni kipaumbele chini ya ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi. Wakati wa sherehe za mashujaa huko Kwale, Rais Ruto alisema kwamba utawala wake una nia ya kujihakikishia na kufanikisha mipango ya nyumba za bei nafuu, akifichua kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 4.4 kwa ajili ya mradi huo wa nyumba za bei nafuu.
How are you? Uko salama? Asante sana.
Rais William Ruto amesisitiza kuwa lengo la kufikia bima bora ya afya kwa wote litatimizwa kupitia mpango mpya wa afya. Kwa mujibu wa rais, hadi mwanzoni mwa mwezi huu Wakenya milioni 12.9 walikuwa wamejiandikisha na mamlaka ya afya ya jamii almaarufu SHA. Ruto alisema taasisi zote za afya za umma na asilimia 50 ya vituo vya afya vya kibinafsi vimeshajiandikisha kutoa huduma hiyo.
Healthcare remains a priority under our bottom-up economic transformation agenda. We are advancing the scope of the universal health coverage to give every Kenyan access to promotive, preventive, curative, and emergency services. Through the Social Health Insurance Fund, citizens will contribute and access comprehensive healthcare benefits. And those who are categorized as not being able to pay, the government of Kenya will step in and pay for them.
Maadhimisho ya mwaka huu yenye kauli mbiu ya makaazi ya bei nafuu yanaadhimisha mashujaa ya 61. Rais Ruto alisema kuwa mpango wa makaazi unalenga kuunda fursa zaidi za ajira, biashara ndogo, za kati na za ukubwa wa kati almaarufu MSMEs.